Hiyo Mama Bikira Maria ametokea sehemu mbalimbali. Alipotokea kule Fatima alikuwa na ujumbe maalum. Alipotokea Lourdes alikuwa na ujumbe maalum. Alipotokea Medjugorje alikuwa na ujumbe maalum. Kwa kila sehemu ina ujumbe wake. Lakini je, sisi tunafanya jitihada gani ya kutafakari na kuishi katika matukio haya ambayo mama ametokea? Kwa hiyo mama ni yule yule, lakini anapotokea huku akiwa na ujumbe tofauti. Ndio maana anaomba Bikira Maria wa Lourdes, Bikira Maria wa Medjugorje, Bikira Maria wa Fatima. Hii ni lazima tuielewe. Hatuna Bikira Maria wengi namna hiyo, ila ni yule yule anatokea katika maeneo tofauti kwa kuhimiza jambo fulani. Nakumbuka mwaka walipotokea kule Fatima, tayari ulimwengu ulikuwa katika dhiki na adha kubwa. Mnaelewa hilo? Tulikuwa katika vita kuu ya dunia ambayo kwa kweli iliondoa utu wa mtu, iliwanyanyasa, iliwaumiza, na wanawake na watoto waliteseka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sehemu kubwa, nakumbuka hata huku kwetu huku wanaume walichukuliwa kwenda kupigana vita huko, na familia zikabaki katika mahangaiko makubwa. Na hii ilitokana na kukua kwa sayansi na teknolojia. Kwa mwanadamu alipoanza kufanikiwa zaidi, akaanza kumsahau Mungu. Baada ya kumsahau Mungu, dharau zikaongezeka, watu wakashindwa tena kuongea kwa pamoja kwa amani, na kwa sababu ya kukosa kuongea kwa amani, basi vurugu zikaanza, chokochoko ndogo ndogo hizi, mara mipaka mara nini, basi ikaletea kuwa na vita. Vita hii ambayo sasa ndio Bikira Maria anatokea huku, anawaomba watoto hawa na wenzao wawafundishe watu kusali, ili Mungu wa huruma afanye kile linalowezekana, lakini aguse mioyo ya wale ambao wanachochea vita ili wasiendelee na vita. Na ndio tunaona kuwa baada ya hapo kweli, baada ya kusali kweli, hali ikabadilika, vita ile ikakoma, mwaka ule wa 18. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe wa kupunguza hayo mambo, kuleta amani, kuleta uweni kwa maisha ya mwanadamu aliyeumbwa na Mungu mwenyewe, mwili na roho yake.